Huduma ya misitu nchini imewahakikishia Wakenya kuwa hakuna kashfa iliyoko kwenye msitu wa Karura, ila kinachoendelea ni shughuli ya kawaida ya kukata miti iliyokomaa. Waziri wa Mazingira Aden Duale leo amesema ahadi ya serikali ya kulinda mazingira kama vile msitu wa Karura, akisema serikali inatambua msitu huo kuwa eneo muhimu katika kudhibiti hali ya hewa na hata kuteka kwa maji kwa wakazi wa eneo la Nairobi. Pia alitangaza mgao mpya wa fedha katika bajeti ya kitaifa ya mwaka 2024/25 ili kusaidia kuhifadhi na upanuzi wa msitu huo, ikiwa sehemu ya malengo mapana ya hali ya kukabili masuala ya tabia nchi.
And property of the people of Kenya. So even if Kenya Forest Service want to sell this, they must do it within the law, within the Public Procurement and Asset Disposal Act. So our timber dealers, whether they're in Nairobi or anywhere in the country, will apply to take these exotic trees that we are felling, and whoever wins competitively will pay for it, will follow and work with the Kenya Forest Service, will work with the Karura, Friends of Karura, so that when they're being felled, when they're being removed, the equipment are all managed not to affect one, the ecosystem and the biodiversity, and thirdly, not to affect even our visitors.